Hawafanyiwi haki zile za msingi na wake zao, hasa unavyoenda hususan kwenye swala zima la haki ya ndoa. Utakuta wanaume wengine wakihitaji kupata haki zao za ndoa, kuna kuwepo na mambo mengi sana ambayo yanafanyika majumbani. Utakuta wanaume wengine wanaambiwa warukishwe kichula, wazunguke kitanda ndipo wapate haki za ndoa. Kuna wanaume wengine ambao wanaambiwa upake hati ya ndoa mpaka pale utakapotoa hela tena. Kuna wanaume wengine wanaambiwa ukitaka nifulie nguo zangu, ukitaka nifanyie hiki, kaa leo jikoni ndipo utapata haki yako ya ndoa. Sasa hivi vitu ndio vinasababisha kwamba kutokana na uhalisia wa haki au vitu vya kiunyanyasaji wa kijinsia vinapotokea wanaume wengi hadi kutaka kutafuta wanawake wengine pembeni ambao si sheria ya kidini, lakini inatokana kufikia kufanya hivyo kwa sababu ya manyanyaso haya ambayo yanajitokeza kwa upande wa wanawake kwa jamii yetu ya huku kwetu.
Kuna experience yoyote labda umeipata kwamba labda kama kiongozi labda unalalamikiwa na nini vitu kama?
Experience nimewahi kuipata. Kuna baadhi ya watu ambao tumefanya nao mazungumzo ya kawaida, na hivyo vitu ambavyo nimevizungumza wao ndio wamevisema na wamenihakikishia, na mimi mwenyewe ninavyokaa kwenye maeneo ya vijana, ninavyojaribu kuzungumza nao na kubadilishana nao mawazo, hivyo vitu huwaga wanavizungumza kwamba wanaume wapo ambao wanapata shida hiyo, na kuna wengine hadi milango wanaweza kafungiwa, wakiambiwa tukifika nyumbani saa 2, kama muda huo utakuwa bado hujafika, tunafunga mlango na tunatafuta watu wa kwenda kulala. Kwa hiyo ukijaribu kupita kwenye maeneo ambayo pana mikusanyiko ya wanaume wengi wanakocheza bao, kwenye makundi ya vijana, ukipita ukizungumza nao, kwa hiyo utakuta kila mmoja anaeleza shida na adha kubwa ambayo anaipata kwenye swala la ndoa inapofika muda ule ambao mwanamume anahitaji kupata hiyo haki ya ndoa.